Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Tafakari yetu inaanza kwa kuiangalia Zaburi yetu ya wimbo wa katikati, na hapa tunamkuta mzaburi akitangaza wazi wazi kwamba Bwana ndiye ngome yake na hakika hakuna cha kumtishia. Bwana ni nuru yake, nguvu, hakuna chochote, hata jeshi likija kupigana naye haogopi, kwa sababu Bwana ndiye mlinzi wake mkuu. Huu ni ushuhuda aliotoa Daudi, kwani maishani mwake alionja ulinzi mkubwa sana wa Mungu. Alionja ulinzi maalum wa Bwana, na leo basi anashuhudia mbele ya watu kwamba Bwana hakika ndiye aliyekuwa nguvu yake. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe huu wa Daudi unatilia mkazo pia ujumbe wa Paulo katika somo la kwanza. Paulo anawasisitizia Wafilipi kujenga maisha yao katika Bwana, wabakie watu wakiwa watu wa imani, watu wanaong'aa, wabakie watu wenye kuleta ladha kwenye dunia, wabakie kuwa watu wema. Hii itawafanya wang'ae mbele ya watesi wao, mbele ya ulimwengu mzima. Ndugu zangu, ndilo jambo ambalo Paulo na sisi anatuasa kwamba tunakumbushwa kwamba tumwambie Bwana kwamba wewe ni mwamba wetu, wewe ndio kila kitu chetu, wewe ndio utakayetufanya tung'ae katika dunia hii. Wengi hatung'ai kwa sababu Bwana hayupo na sisi. Hapa tutaweza kung'aa ndani ya huu ulimwengu tukiwa na Bwana. Tukikosa hili, kwa hakika ndilo litakalotufanya tukose yote, tukose kuwa hata na conviction, yani kuwashawishi watu, kuwaonyesha watu kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ndiye anayenisaidia. Sehemu nyingi hatung'ai, tunakuwa watu wa kuleta giza. Tunapokataa ukweli, kuwa watu wa kusingizia watu, kuiba vya wengine, kuwatetea wenye navyo na kukataa kuwasaidia majirani zetu. Hapa tunatoa giza, ndugu zangu wapendwa. Haya ni matendo yanayotufanya tushindwe kung'aa. Tufanye matendo yatakayotufanya tung'ae. Tuyafanye yale ambayo yatatufanya tung'ae, ili tuweze kujitetea na kusema kwamba sisi ni watu ambao tunapiganiwa na Bwana. Kwenye injili yetu leo tunakutana na Yesu akisema kwamba kama hatuko tayari kubeba msalaba, kwa hakika hatutaweza kuwa wafuasi wake. Mfuasi wa Yesu lazima uoneshe utayari wa kuvumilia. Hii ni tunu muhimu. Sio tunaogopa na kushindwa kuvumilia kwetu, tunalalamika tu, tukipata shida kidogo tunapiga kelele. Hii ni aibu. Ni aibu kila siku kwa Wakristo kushindwa na vitu vidogo vidogo kwa kukosa tu uvumilivu. Wakristo wa mwanzo walionyesha ukomavu kwa kuwa hodari katika kuvumilia na wakafanikiwa sana. Ndugu zangu, na sisi tujifunze uvumilivu jamani. Kuna wakati duniani huku huwezi kuishi bila mateso. Kuna wakati utakumbana na jambo litakuudhi, litakuumiza, wakati mwingine litakukatisha tamaa, lakini unachohitaji ni uvumilivu tu. Uvumilivu tu. Kila jambo huwa linapita. Sasa kuna wakati tunalalamika mno. Nimewahi kuambieni, punguza malalamiko, ongeza shukrani. Sisi tusiwe watu wa kuogopa shida. Tuvumilie misalaba ya familia zetu. Ikiwa unasoma masomo, wakati mwingine masomo yanakuwa magumu, vumilia tu, pambana. Wengi wamepambana hivyo wakafanikiwa. Mtu ambaye hajui kupambana, mtu ambaye akipita kwenye barabara ya makorongo bila kuvumilia na kwenda pole pole, hatafika anakokwenda. Kwa hiyo na wewe, kuna wakati maisha yanaweza kuwa na makorongo, jitahidi kuvumilia, usilalamike mno. Wakati mwingine tunapoteza muda mrefu sana kwenye malalamiko, wakati tunatakiwa tusonge mbele. Ndugu zangu, tujifunze kuwa wavumilivu. Yesu alishatuambia kwamba kwa uvumilivu wetu tutaziokoa nafsi zetu. Wengi tunashindwa kuokoa nafsi zetu kwa sababu hatuvumilii, tunalalamika mno. Wakati mwingine tunachoka, tunaishia hapo hapo, hatuendelei tena mbele, tunaishia tu kwenye malalamiko. Hii dunia ina changamoto. Lazima utakutana na vitu ambavyo vinakuudhi, vingine havikuletei raha, haviendani na mipango yako. Jifunze kuwa mtulivu, jifunze kuwa mvumilivu, jifunze kuviendea kwa utulivu.
Na utashangaa utafanikiwa tu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akupe nguvu, aendelee kukukomaza katika kuvumilia majaribu ya hapa na pale, akupe ujasiri wa kubeba misalaba bila kunung'unika. Waliovumilia wakasomesha watoto wakakaa kwenye familia zao wameishia kuwa na maisha mema. Na wewe jifunze uvumilivu. Mpaka saizi hivi unavyolalamika, ulishawahi kuvumilia nini? Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.